Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bwana na Juma Lokole. Leo bwana kwenye kipindi Juma Lokole bwana ameweza kufanya kituko kimoja cha ajabu sana. Alipokuwa akizungumzia ndoa ya kwake Zuchu na Diamond Platnumz. Juma Lokole bwana sakaangua kilio kizito studio. Anasema yani jamaa anasema yani analia kwa sababu Diamond Platnumz kaoa.
Za jambo ambalo mimi ninalifurahia, wallahi lazim, bosi wangu sasa anaitwa mume wa Furani, mume wa Zuchu, mume wa Zuchu.
Do, imefanyaje tena hii jamani? Inakatisha uhondo.
Kwanza jambo ambalo mimi ninalifurahia, wallahi lazim, bosi wangu sasa anaitwa mume wa Furani, mume wa Zuchu, mume wa Zuhura, mume wa mtu ambaye anampenda yeye kutoka katika uvungu wa moyo wake. Jamani, mpaka
Juma, Juma, Juma usilie.
Usilie bana Juma. Juma usilie.
Juma usilie.
Mkubwa akilia mchana uchuro. Usilie bana.
Machozi ya furaha hayo.
Pole bana Juma, usilie.
Juma,
Kazi huo ndo wanaume. Umekuwa sasa hivi umekuwa, usilie. Jikaze mtoto wa kiume, umeumbwa na kaba wewe. Ya dunia ndo hayo, tulishakwambia.
Juma, Juma.
Ya dunia ndo hayo, usilie.
Machozi ya furaha hayo ama machozi ya nini?
Ya dunia hayo. Unahangaika muda mrefu. Mwisho kama hivyo basi usilie.
Juma basi.
Nyamaza, futa machozi.
Juma usilie.
Umeumbwa na kaba wewe baba, basi baba baba.
Basi.
Ndo ukubwa huo.
Basi Juma. Mashallah.
Ukisikia mtu amekuwa ndo hivyo, Ya ulimwengu ni mengi.
Utamkosa chamani.
Kabisa. Ukisikia mtu amekuwa ndo hivyo.
Unalia utamkosa vijiweni.
Lazima utulie, utungamane. Mtoto wa kiume wewe, jikaze baba. Ndo utu uzima huo.
Juma, Juma.
Alimfiki mbuzi zaidi ya mwanadamu. Na alishakufika baba.
Basi baba we Juma basi.
Basi baba, kwa TRA, baba. Basi baba, jikaze. Ndo wanaume huo.
Mambi, Mambi msubiri.
Sasa hivi umekuwa
Juma, kinachokuuliza nini? Unamkosa bosi wetu chamani au utamkumbuka kwenye vijiwe vya kahawa? Unalia kwamba simu za usiku zitakuwa haziiti.
Basi baba, jikaze.
Alhamdulillah, inalia furaha.
Pole sana baba. Pole.
Juma, kama ni machozi ya furaha, mashallah, mashallah, mashallah.
Mashallah, machozi yako. Sikajua unalia na mengine. Mashallah.
Aize. Huyo bwana ni Juma Lokole leo pale studio. Kwenye comment section huyu akaja akasema huyu anaweza kukaa meza moja na shetani na kufanya naye interview. Huyu akaja akasema na asicheke, na akamsifia kuwa ni mzuri kuliko kiumbe chochote kile. Huyu akaja akasema umeona sio kukaa tu na shetani, hata kujifunika shuka moja na nyoka anaweza. Huyu akaja akasema pia kwamba hata si uongo kwa kweli, yani kwa sababu kwamba Juma ni mnafiki sana ise, kwa sababu kwamba hakuna lolote, tumeshtuka msituchoshe. Huyu akaja akasema we kama umezoea Huyu akaja akasema kwamba sawa, msemaji wa familia ya Simba, unashindwa kufanya kazi, unakaa kushabikia upuuzi. Huyu akaja akasema Juma mnafiki kuliko unafiki wenyewe. Sasa kwamba yani Juma hata shetani hana mbavu. Do Juma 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 Juma. Kwa sababu kwamba mkome Juma wangu. Huyu akaja akasema kwamba Juma mjinga sana wewe. Huyu akaja akasema halafu mnafiki sana. Huyu akasema kwamba sio kidogo. Huyu akasema pia kwamba mchawi huyu Juma, muongo sana huyo. Huyu akaja akasema kwamba du Dasheri muongezee. Kwa sababu kwamba hadi shetani amekaa pembeni anamshangaa Juma. Huyu akaja akasema video ya Alhamdulillah is loading. Kwa sababu kwamba mbona ishatoka? Kwa sababu kwamba si video ilitoka kitambo ama wataka ipi? Huyu akasema kwamba watu wengine ila hata sijui ni kuzaliwa hivi ama. Huyu akasema kwamba yaani Juma bwana, hata shetani kuna vitu anajifunza kutoka kwako. Yaani kama hili swala la umbea au unafiki una D mbili. Akasema kwamba shetani anamshangaa huyu, mambo mengine ameyatoa wapi huyu? Huyu akaja akasema Shoga yake amezidisha. Huyu akasema kwamba Juma hakuna linalo kushinda kama ndio hivi. Huyu akaja akasema kwamba du, ila Juma, shangazi yako awe Zumaridi, kuna vinasaba vinashabihiana. Anasema Juma pole mwaya kwa furaha, tuko na wewe mpaka ujaze jaba machozi. Huyu akaja akasema Juma mnafiki sana wewe, kwa sababu kwamba alidanganya duvet linauzwa bei, kumbe kwako ni bei rahisi kabisa. Okay. Huyu akasema pia kwamba kuhama Tanzania ni ngumu sana isee, kwa sababu kwamba ni nafiki sana hili Juma. Rohoni linajua kabisa ndoa gani hiyo. Rohoni anajua ndoa gani hiyo au ndoa ndoano. Huyu akaja akasema kwamba sijui kama atafika mbinguni huyu jamaa. Juma mnafiki kama mama mkwe wa Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba unatuona sisi. Kwa sababu kwamba Juma hii ni maajabu. Kwa sababu kwamba unalia na yako bwana, usitufunge upepo. Huyu akaja akasema ila Juma mbona kama unatutaguta unagutaguta. Huyu akaja akasema mimi mnafiki ila Juma hapana isee. Kwa sababu kwamba nalia limemshuka hakutegemea. Zuchu hamuelewani leo unafurahia kuolewa na kuachika. Kwa sababu kwamba hakuna mnafiki duniani kumzidi Juma walai. Huyu akasema pia kwamba inabidi ufe upumzike. Kuna Jaku alafu kuna Lokole, hawawezi ona ufalme wa Mungu kwa kung'ata na kupuliza. Kwa sababu kwamba huyu mbwa ni mnafiki sana huyo. Kwa sababu kwamba Juma mnafiki aisee. Kwa sababu kwamba Juma anamlilia Diamond Platnumz kapata mke mwingine ama sijaelewa. Akaja akasema ila Juma wewe ni kiboko. So ndo hivyo watu kwenye comment section hapa kwa Juma Lokole.